Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Dr. Kassim wa Tiba Asili. Leo ndugu zanguni nitakuelezeeni dalili 16 ambazo anaweza kuzipata mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo, H. Pylori bacteria. Tatizo hili limekuwa ni tatizo sugu sana kwa watu ambao wanaendelea kuhangaika na kuteseka kutokana na ugonjwa huu, lakini kibaya zaidi ni kwamba wamekuwa wakihangaika pasina kujua ni wapi sehemu sahihi na ni dawa gani sahihi ambayo inaweza ikawa ni suluhisho ya kumaliza kabisa tatizo hili la vidonda vya tumbo ambayo ni H. Pylori bacteria. Ndugu zanguni mnaofuatilia kipindi hiki, dalili ya kwanza katika dalili 16 tutaeleza chache tu, na dalili ya kwanza ni mtu kukosa hamu ya kula chakula na kupata maumivu ya vichomi katika sehemu za mbavuni, lakini pia kusikia kichefuchefu. Hizi zote ni sehemu mojawapo ya dalili ambazo zinazokuwa zinampata mtu ambaye ana tatizo la vidonda vya tumbo. Lakini pia na maumivu ya tumbo, tumbo huwa linakuwa kama linakuwa linawaka moto. Haya yote ni katika dalili ya vidonda vya tumbo. Na dalili nyingine ndugu zanguni ni vichomi tumboni, lakini pia na kuishiwa nguvu. Mtu anaishiwa nguvu hata kama hajafanya kazi yoyote. Pindi ambapo anapokuwa anachelewa kula chakula inampelekea kukosa nguvu kabisa kwenye jointi na mwili mzima. Lakini dalili nyingine ni kuumwa kichwa mara kwa mara. Pindi ambapo mtu anapochelewa kula au anapokuwa na msongo wa mawazo, basi kichwa huwa kinakuwa kinamsumbua sana na kupatwa na hali ya kizunguzungu. Lakini pia huwa anahisi na kupatwa na kiungulia kikali kwenye chembe ya moyo, ile kutokana na ile gesi ya asidi ambayo inayotengenezwa kutoka katika mmeng'enyo wa chakula wa tumbo lake, kutoka katika utumbo mpana. Na vile vile kiungulia hicho huwa kinakuwa kinamfanya mtu anakuwa na hasira za mara kwa mara. Lakini pia dalili nyingine ni kukosa choo, mtu anapata choo kigumu sana tena kwa shida. Hizi ni dalili mojawapo za vidonda vya tumbo. Na mbaya zaidi, kama vidonda vyako vinakuwa vimekuwa sugu, utaona kile choo kigumu unachokuwa unakipata kinakuwa kinachanganyika na damdamu. Lakini pia na kutapika chembechembe za damu ni dalili mojawapo ya vidonda vya tumbo. Lakini pia dalili nyingine ndugu zanguni ni mapigo ya moyo kwenda mbio, yaani mtu mpaka anajihisi kwamba anaona kwamba presha inataka kupanda kutokana na kwamba ya vile vidonda vya tumbo namna ambavyo vinavyokuwa sugu. Dalili nyingine ndugu zanguni na ni kupungua uzito. Uzito huo unapungua kwa kasi kwa mtu ambaye kwamba anakuwa na matatizo hayo ya vidonda vya tumbo, H. Pylori bacteria. Lakini pia ndugu zanguni, dalili nyingine ni moyo kulipuka na mapigo ya moyo kwenda kasi. Hizi ni dalili ambazo zinakuwa zikiwasumbua sana mara kwa mara watu ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo, na pumzi kubana hasa nyakati za usiku, ikiwemo kukosa usingizi. Hizi ni dalili mojawapo ambazo nimekuandalia Dr. Kassim kwa wewe ambaye kwamba utakayepatwa na dalili hizi, basi usisahau kunitafuta kwa namba zangu za 0713 46 26 26. Namba.